Nurueli, ni daktari wa afya ya akili, lakini lengo hasa la hii presentation yangu ni kwamba ni kuwaonesha ni nini ambacho hii program inalenga kufanya au ni nini ambacho tumejipanga kufanya na tutatumia mbinu gani kufikia, lakini pia mtaweza kuona hali halisi tulionayo kwenye matibabu. Tukisema matibabu haitoshi, lakini matunzo, uangalizi na matibabu ya mtu anayeishi na hali ya kifafa. Na lengo kubwa au kitu kikubwa ambacho tunataka kufundisha watu ni kwamba kwanza wajue hali ya kifafa ni nini, na wakishajua ya kwamba ni hali ya kimwili ambayo mfumo wa umeme wa kwenye ubongo huwa una hitilafu isivyo kawaida, na ni hali sugu, ambayo inaambatana na degedege za mara kwa mara. Na hii hali kutokana na usugu wake kuna wakati zinajirudia, anaweza akapata mara moja kwa mwezi, anaweza akapata hata kila siku, anaweza akapata mara kwa mara kadiri jinsi ambavyo hitilafu zipo kwenye ubongo. Lakini watu wakishaelewa hivyo, ni moja ya hatua kubwa ya kuto kunyanyapaa, kwa sababu ni ugonjwa kama magonjwa mengine na sio hali za kujitakia, lakini hali ambazo zina sababu za kisayansi. Na utagundua vitu kama majeraha ya ubongo, maambukizi kwenye ubongo, hasa hasa wakati wa utotoni, uwaga zinapelekea hizo hali kuanza. Na kwa lugha nyepesi kabisa, wakati mwingine ni vitu kama vimakovu vidogo vidogo vinatokea kwenye ubongo ambavyo vinaathiri jinsi ambavyo zile taarifa zinasafiri. So ndio hiyo. Na kuna wakati hizi hali za kifafa zinaweza zikatokea utotoni au zikatokea utu uzimani kutokana na sababu mbalimbali. Kwa mfano, mtu akipata kiharusi, stroke, ana uhatarishi wa kuendelea kupata degedege au kifafa. Na stroke hazitokei kwa watu wazima tu, hata watoto wanapata stroke. Kwa mfano, mtoto ambaye ana magonjwa ya moyo, zile valvular heart disease au rheumatic heart disease, waga wana uhatarishi wa kupata kiharusi. Na hicho kiharusi kuna wakati sio lazima uone amepooza upande mmoja, lakini kuna wakati kiharusi kinatokea tu, kuna wakati damu haisafiri vizuri sehemu ya ubongo ikafa, then anaanza kupata degedege. Kwa hiyo zikishakuwa zinajitokeza hizo, basi nyinyi mtaona mna uwezo wa kuona vitu vingi. Na hizi hali za kifafa sisi tumezoea zile tu za kupigiza mwili. Watu wengi wamezoea ile mpaka aone anapigiza mikono, anatoka mapovu na zaidi, lakini ukweli ni kwamba kuna hali za kifafa ambazo zinatokea, mtu anapata mabadiliko ya tabia tu, mwingine anapiga tu kelele basi, au mwingine tu anaanza movement ambazo haziko sawa. Na kuna mifano tunapataga wagonjwa anaambiwa tu alipotea, akakutwa labda Ikwiriri, sijui Mkuranga, wapi. Watu wengi wamehusisha matukio hayo na mambo ya kishirikina, sio alichukuliwa msukule, yani hivyo. Lakini ukweli ni kwamba inawezekana hiyo hali ya kifafa ilivyomtokea ndo alipata hayo mabadiliko ya kitabia. Pamoja kuna wakati huwa wanashindwa hata kujua wako wapi, dissociative states. Kwa hiyo anakuwa hatajui kinachoendelea. Mfano tu mzuri ni kwamba chukulia mtu ambaye hiyo hali imempata akiwa nyumbani, alafu akalose identity, akaanza kutafuta nyumbani. Maana yake akianza kutafuta nyumbani akiwa nyumbani, obviously huyu mtu anapotea. Ambayo kitaalamu sisi tunajua ni dissociative states, ni hali ambayo inatokea anaanza kupoteza ile hali ya utambuzi kwenye mazingira aliyopo. So that's very important kwa kweli tukaweza kuelewa. Na inakadiriwa zaidi ya watu milioni 50 duniani wanaishi na hali ya kifafa, na 80% wanaishi kwenye nchi na mataifa yenye hali duni ya kiuchumi, ikiwa ni pamoja na Afrika na Tanzania tupo. Kwa hiyo 80% wanaishi kwenye hizo, na Afrika inakadiriwa kuwa na zaidi ya milioni 10 ya watu wanaoishi na kifafa. Na hizi ni takwimu za nyuma kidogo, na mkumbuke mara nyingi haya huwa ni makadirio, lakini hali halisi inawezekana kabisa ikawa ni zaidi ya hapo. Kwa upande wa Tanzania, mwaka 2022 Shirika la Afya Duniani liligundua kwamba makadirio ya watu 45,000 Tanzania wanaishi na hali ya kifafa. Na hawa watu ni wale ambao wanafahamika wapo kwenye usajili wa matibabu ya kiserikali. Maana yake kwa wale ambao hawaendi kwenye tiba, let's say wanatibiwa kwa waganga wa jadi au wanatibiwa mahali pengine, hao hawapo kwenye hii namba. So we can see how big the number is, na hasa hao ambao hatuwajui. Na 3.7% tu ndio ambao wapo kwenye matibabu. Kwa hiyo una uwezo wa kuona ni kwa jinsi gani bado tuna kazi kubwa ya kufanya hawa watu zaidi ya 96% waingie kwenye matibabu. Nakumbuka hawa ndio ambao wapo kwenye mfumo wa DHIS2, ambao wengi hapo kwa sababu ni waratibu, nyie mnajua, ndio ambao wanasajiliwa. Sasa najua inawezekana kuna under reporting, wakati mwingine ripoti labda hazipelekwi kwa wakati, na kwa hiyo au pengine watu wanasahau, au pengine usajili sio mzuri kulingana na the catching up information kwenye vituo vya kazi. Lakini ukweli ni kwamba hii ndio taarifa ambayo Shirika la Afya Duniani waliweka kuhusu Tanzania. Sasa una uwezo wa kuona ni kwa jinsi gani tuko nyuma. Na magonjwa haya au hizi hali za kifafa zinaongoza kwa kuleta ulemavu wa kazi. Yaani ndio hiyo mtu anafungiwa tu, hafanyi chochote. Kama mwenyekiti alivyokuwa anaeleza, unakuta wanashindwa kabisa kujihusisha na shughuli za kijamii na shughuli za kuzalisha kipato, hasa kwa sababu ya hizo hali kuwatokea mara kwa mara, dhana potofu na mazingira ambayo wanakuwa wanayapitia kila siku. Sasa namna ya kupambana na hii hali ni lazima tuwe well prepared, well supported kwenye healthcare system. Na tukisema mfumo wa matibabu wa kiafya, tunaongelea human resource, na resource ndio sisi wenyewe. Waratibu ndio hasa nguzo kubwa ambayo ina uwezo wa kudisseminate au kufikisha hizi taarifa sehemu ambazo zinatakiwa, hasa ukiwa na vile vikao, ukiwa unafanya supportive supervision, ndio hasa una uwezo wa kuendelea kuambia watu tuendelee na usajili, taarifa ziendelee kupatikana. Lakini pia wakati taarifa zikiendelea kupatikana, basi waendelee kupata matibabu mazuri na waendelee kuzungumza kuhusu unyanyapaa, kwa sababu tunatoa uelewa ili watu waelewe, ili wapunguze kuwanyanyapaa watu. Na hivyo basi bado hatuwezi kupambana na huu mzigo mkubwa au hii changamoto kubwa tulionayo bila kuhakikisha upatikanaji wa dawa. Na ni IGAP implementation iliyopo inashughulika sana na availability ya essential medicine, lakini hawaangalii sana nani anapata, kuna usawa kiasi gani, na tunashughulikaje na maisha mengine baada ya dawa. Kwa sababu hata hiyo hali ya kwenda tu kuchukua dawa kuna wakati inatumika kama lebo, yule anachukua dawa za akili. Yaani kuna majina kama hayo ambayo watu tayari wanayatumia ambayo yataathiri pia matumizi ya hizi dawa, na kwa hiyo mafanikio yatakuwa chini. So it's really important tukaendelea sasa kutoa kuelimisha kuhusu equity, equality kwenye jamii ambayo iko neutral, yaani jamii ambayo yote inaelewa na inawachukulia watu wanaoishi na hali za kifafa katika hali za usawa. So tunalenga hasa kuwawezesha Watu wanaoishi na hali za kifafa waweze wao wenyewe kuwa champions, lakini pia waweze kujipambania wenyewe. Na ndiyo maana leo hii unaona lazima tutembee nao na tufanye nao kazi ili waelewe, wakipata fursa waweze kufundisha, waweze kuelimisha na waeleweke kama ambavyo wameshaanza kufanya. Na ni kwamba tunatambua kabisa ya kwamba unyanyapaa ni moja ya barrier kubwa au ni moja ya kizuizi kikubwa sana kwenye mafanikio ya hizi activity zote za kumtibu na kumsaidia huyu mtu anayeishi na hali ya kifafa. Na ziko za aina nyingi hizi, huu unyanyapaa upo wa aina nyingi sana. Nitaelezea kiufupi. Ni kwamba kuna unyanyapaa ambao mtu anayeishi na hali ya kifafa yeye mwenyewe anajinyanyapaa. Kwa nini anajinyanyapaa? Kwa sababu jamii, tumelelewa kwenye jamii ambayo ina imani nyingi. Kishasema ana kifafa, watu wanasema ni mapepo, kishasema ana bahati mbaya, wengine wanasema mkosi. Yaani kila mtu, kila sehemu mtu ana maelezo. Kwa hiyo mtoto kuanzia anakuwa akijua kwamba mtu mwenye hali hii sio mtu wa kawaida. Ikimpata inakuwa rahisi kuunganisha mistari na kusema kumbe mimi sitakuwa mtu wa kawaida. Ndio unyanyapaa unaanza upande wake yeye mwenyewe, lakini hata yule ambaye yeye hana, basi akimuona mtu yule ambaye ana hiyo hali basi ana. Kwa hiyo ziko aina nyingi sana. Kuna ambazo ni internalized, kuna ambazo ni expected, mtu anakuwa ana nani, lakini pia kuna community stigma itself. Ziko nyingi sana, lakini zinaanzia kwenye ngazi ya familia, ngazi ya jamii, mashuleni, kliniki, mahali pa kazi. Unajua, mfano hali tu ya kusema kwamba matibabu ya kifafa ni bure, ule ni unyanyapaa, kwa sababu wanawaweka kwenye kundi ambalo labda hawawezi kufanya kazi, hawawezi akawa na insurance, hawawezi kufanya kazi na ile pia ni hali ya unyanyapaa. Nia ni nzuri sawa, lakini pia mtu anayeishi na hali ya kifafa basi apate haki ya matibabu vizuri bila kunyanyapaliwa, lakini pia apate haki ya kupata dawa ambazo ni salama na zinanunulika. Of course ndio idea ya essential medicine. Lakini na hata zile ambazo haziko kwenye essential medicine na yeye aweze kuzi afford, kwa maana hazipatikani, kwa sababu kuna dawa labda hazipo kwenye essential list lakini ni muhimu na ni nzuri, basi na yeye awe na haki ya kuzipurchase, lakini apate haki ya kusoma. Mtu ambaye ana hali ya kifafa ana uwezo wa kusoma na kuishi maisha kama watu wengine, na kuna watu wengi wamesoma, ni watumishi wa umma, wanafanya kazi vizuri, ni ma CEOs, they are working better. Wapate haki yao ya kusoma na waendelee na maisha kama watu wengine, na walipwe. They need to be paid watakapokuwa wanafanya kazi zao, lakini waruhusiwe na wawe sehemu ya jamii. Tunalenga jamii ielewe na itekeleze katika ngazi mbalimbali kwamba hao watu ni watu wa kawaida, wana haki ya ushiriki na wana haki ya kutokutengwa kwenye jamii na mazingira mbalimbali wanayoyafanyia kazi. Na vitu gani sasa tunafanya kwenye hii activity, hii advocacy au uwakili kwa hawa watu? Moja, tunataka jamii ishiriki. Jamii itashirikishwaje? Tuna vyombo vya habari tunawahusisha, lakini pia mikutano kama hii basi watu wengi wana access nayo kwa sababu ya media, lakini tunahitaji vyama mbalimbali vya madaktari wa neurology, maafisa ustawi wa jamii, kila sehemu ya jamii iweze kushiriki kwenye utekelezaji wa hili jambo. Lakini watu wanaoishi na hali ya kifafa pamoja na watu wanaokaa nao au wale treatment supporter wao, na wao tunataka wahusike, waelewe, wakaendelee kusambaza hii habari njema. Lakini pia Tunataka vyombo vya habari, mass media awareness. Ni kama mwenyekiti alivyokuwa anasema ni kwamba mass media tunatamani watusaidie kufikisha habari kama tunavyoisema, isiwe habari ambayo haina ile maana halisi tunayoitaka. Na si maana halisi tunayoitaka ni very simple. Hali ya kifafa ni hali ambayo inaathiri ubongo wa mtu na ni hali ambayo inatibika kwa dawa, na hao watu ni watu wa kawaida na wana haki ya ushiriki kwenye jamii kama watu wengine, na wana haki ya kutokutengwa. Very simple. Yani media kama zikiweza kufikisha ujumbe ambao unalenga huko, basi itakuwa imetusaidia sana. Na tuseme unyanyapaa ni hatari kwenye matibabu ya hao watu, kwa sababu hata screening, yani anapokutana na huyu mtu asimpe dawa peke yake, na yeye akumbuke, kwa sababu tumefundishwa mashuleni, lakini tunatamani tu tunapata hizi refresher hizi za kuendelea kukumbushana ya kwamba jamani, huyu mtu usione kifafa peke yake, ona na matatizo ambayo anaweza akawa anayapitia kwa nyumbani ili uweze kumsupport. Watu wengine wanafungiwa kwenye vyumba, yaani anafungiwa tu akae huko, lakini na ndio maana mpaka 55% wanapata sonono kwa sababu ya hizo maltreatment au jinsi ambavyo wanakuwa handled, basi inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tunatamani sana kama mratibu tutakavyo, mkiwa mnapata nafasi ya CME zile au vile vipindi vya elimu endelevu katika mazingira ya kazi, au unafanya supportive supervision kwa mfano, ukiwa unazungumzia basi zungumzia unyanyapaa kwa hawa watu kwamba ni moja ya shida kubwa inayoathiri matibabu na matokeo kwa ujumla, na unyanyapaa unaondolewa kwa kupata maarifa na uhusishwaji wa kila mmoja. Kwa hiyo shughuli tunazozifanya ni storytelling, kuona watu wanaongea na kutoa uzoefu wao binafsi, na hapa tunawatumia hasa mashujaa wale wanaoishi na hali za kifafa, lakini pia shuhuda mbalimbali, lakini pia kurekodi matukio. Tuna documentaries ambazo zipo tayari zinakuwa spread kwenye media. Tumeshaanza kufanya hivyo, lakini pia tunafanya interviews. Interviews hizi zinalenga kuendelea kutoa elimu ili ziende viral zaidi kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Lakini the public speaking, tuna mwenyekiti alishazungumza, sitapenda kurudia, lakini tuna mdahalo wa kitaifa, kuna mikutano kama hii. Yote lengo ni moja tu, ni kuzungumza kwamba unyanyapaa ni hatari kwenye matibabu ya mgonjwa ya matibabu ya mtu anayeishi na hali ya kifafa, na unyanyapaa ndio hasa unaoathiri matokeo. Dawa zipo ndio, lakini mtu hazifuati kwa sababu ya unyanyapaa. Dawa zipo ndio, lakini mtu hamezi kwa sababu anaamini hizo dawa zitibu. Dawa zipo ndio, lakini haendi kwa sababu yeye anaamini kulogwa. Dawa zipo ndio, lakini na mtu anatibiwa anaenda vizuri, lakini haendi kazini kwa sababu anaogopa nitaanguka, watu watanionaje. Lakini na matukio mengine ya aina hiyo. Lakini pia tuna mitandao mbalimbali, tuna YouTube au hizi blog news, tuna YouTube, tuna Insta account na sehemu zingine ambavyo tunaweza kushare. Kwa hiyo kwa kusema hivi unawashukuru sana, lakini lengo kubwa ni kwa jinsi gani tutapunguza unyanyapaa kwa watu wanaoishi na hali ya kifafa. Na unyanyapaa upo kila mahali, kuanzia kwa mtu anaishi na hiyo hali yeye mwenyewe anaweza akawa nao, lakini pia hata familia, jamii, mazingira ya kazi, kila mahali unyanyapaa. Kwa hiyo tusaidiane katika hilo. Asanteni sana.